Abantu ba Nyasaye nabakwaniri bwairire. Nyasaye abasesenye. Nyasaye nomuya. Nyasaye nomuya pi. Tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Na pia nami pia nimpe pole rafiki yangu Andrea kwa kupoteza mke wako. Kule Tanzania tunasema mwanamke, mke, huku Kenya mnasema bibi. Si hicho Kiswahili mlikitoa wapi? Ni mke, sio bibi. Alafu nyie eti bibi mnaita nyanya. Unajua Kenya hapa muwe chonjo na Kiswahili. Kwa hiyo rafiki yangu Andrea, pole sana kwa kumpoteza mpenzi wako, pole sana. Nilikuwa na mimi na chati na mke wangu, nimesoma hiyo kitabu nikawa ninamuelezea mke wangu, naye amekupa pole sana. Unajua hakuna kitu kigumu kama kumpoteza mwenzi wa maisha yako. Hakuna kitu kinaumiza kama kumpoteza mtu ambaye unalala naye kitanda kimoja. Tunaweza tukacheka, lakini naweza tusiweze kujua moyo wa Andrea sasa unawaza nini. Tena amempoteza mwanamke ambaye hakukaa naye kwa miaka mingi, mwanamke ambaye ndio tu wanaanza maisha, ndio wanaanza kujipanga na maisha, wanaanza kuweka mipango ya future yao. Wakiwa katika safari wakapata baraka ya watoto wawili. Tunaweza tukaimba nyimbo nyingi, lakini tusijue moyo wa Andrea unawaza nini sasa hivi. Tunaweza tukala vyakula, tukacheza na mziki, lakini tusijue moyo wa Andrea unawaza nini sasa hivi. Mwanamke ambaye amemwachia watoto wadogo sana. Nataka nikutie moyo Andrea, hata kama mke wako amelala, Mungu hajalala. Hata kama mpenzi wako haonekani sasa, yuko Yesu anayeonekana kwenye maisha yako. Ndipo sasa natamani tuimbe Roho Mtakatifu,
Kiongozi
ziamini, utushike
mkono
tulio wasafiri,
utupe kusikia sauti ya upole,
msafiri
kuacha
Kwa dakika kidogo nitatamani kila mtu amuombe Andrea. Hata kama we ni Mromani, omba. Hata kama ni Mpentekosti, omba. Hebu tufunike macho tumuombee Andrea, tuombee watoto wake.
Mungu ampe nguvu Andrea. Mungu awakuze watoto wake. Watoto wa Andrea wafike university. Mungu amfute machozi. Omba kwa ajili ya Andrea. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ninamleta kijana huyu Andrea ambaye sasa mke wake ameenda. Sisi wachungaji tunaweza tusiwe na maneno mazuri ya kumpa faraja. Wanasiasa wenzake wanaweza wasiwe na maneno mazuri ya kumpa faraja, lakini faraja ya kweli inatoka juu mbinguni. Na kuomba Yesu utume malaika wanaobeba faraja, walete faraja kwa Andrea, walete faraja kwa ndugu zake na Andrea, walete faraja kwa ndugu wa bibi yake na Andrea. Baba, mfariji Andrea. Umenipa nafasi ya kupreach masaa haya, naomba mimi nipungue na wewe Yesu uongezeke. Nipe sermon itakayobariki umati wote ulioko hapa. After this sermon, kila mtu akuone Yesu kwenye maisha yake. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Ndivyo tunavyokuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tarehe 17 mwezi Machi mwaka wa 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alilala mauti. Rais ambaye Watanzania walimpenda sana, rais ambaye alifanya kazi kubwa sana ndani ya miaka 5. Rais Magufuli alibadilisha uchumi wa Tanzania, mabarabara zikajengwa, wala rushwa wakakamatwa. Siku moja tarehe 17 Machi, Mama Samia Suluhu akiwa vice president, usiku akatangaza Rais Magufuli amelala. Watanzania walilia, Watanzania walilia, Rais Magufuli amelala. Rais aliyekuwa na nguvu ya ajabu, rais ambaye akifika kama ni Kisii, viongozi wa Kisii wanaweza kufa hata kwa ofisi. Alikuwa ni hatari sana. Wazungu walimuogopa Magufuli sana, wakora walimuogopa Magufuli. Lakini siku ilipofika Magufuli alilala. Siku ikifika hata wewe utalala. Siku ikifika hata wewe utalala. Biblia inasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Uwe profesa utakufa, uwe daktari utakufa, uwe pasta utakufa.
Inasema walio hai wanajua watakufa. Yaani uliyekaa naye jirani ni mtu atakayekufa hivi karibuni. Huyo uliyekaa naye karibu hapo ni mtu ambaye hivi karibuni atakufa. Kifo hakichagui. Uwe mfupi utakufa, uwe mrefu utakufa, uwe mnene utakufa, uwe 1GB utakufa, uwe na nyumba utakufa, uwe hauna nyumba utakufa. Yani, let me tell you this, utakufa. Ndio maana huwa nawaambia watu, kwa nini unawadharau wenzako duniani? Unajua kuna watu wana madharau sana. Kuna watu hata pua zao ukiziona ni madharau. Kuna watu wana madharau. Sikia, utakufa, utakufa. Acha madharau. Kuna watu hata hutaki kuwasalimia wengine, unapita unatembea azifu hii dunia yote ni ya kwako. Utakufa siku moja, utakufa siku moja, utakufa. Acha madharau. Saidia watu, salimia watu, ongea na watu vizuri, ongea na watu vizuri. Magufuli amekufa, powerful president. Magufuli alikufa. Na kitu ambacho Pastor Murara hujui, mimi ndio nilipreach kwenye kifo cha Magufuli at my age. Mungu ni mtamu, hata ukienda kwa YouTube utaniona. Hebu sikia, utakufa. Utakufa. Kuna wengine wakilala wanakufa, wengine watapata accident, wengine watachomeka kwa nyumba, wengine watagonjeka, lakini wote tutakufa. Hata mimi preacher nitakufa siku moja, ila nimemuomba Mungu nisife saa hizi. Nisife sasa hivi. Nimemuomba Mungu ya kwamba Mungu, hebu niweke kidogo hata nipate watoto watano. Lakini kifo kipo. Hebu sikia, Biblia inatuambia hivi, kitabu cha Mhubiri, rafiki yangu Msumali, Mhubiri sura ya 3. Mimi pastor huwa sihubiri mahubiri marefu, nakaribia kumaliza. Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza
Biblia inasema hivi, Mhubiri 3 kwanza, kwa kila jambo
inasemaje? Mhubiri 3 kwanza. Kwa kila jambo
kuna majira yake
kuna majira yake
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu,
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
wakati wa kuzaliwa
Kuna wakati wa kuzaliwa
na wakati wa kufa.
na wakati wa kufa. Hebu sikia Andrea, wakati ulipofika mke wako alizaliwa. Wakati ulipofika mke wako alilala. Kila jambo lina wakati wake. Hata we mwanasiasa usipopata kiti usijisikie vibaya. Kila jambo na wakati wake. Nimewahi kuona kuna watu mambo yao yakiharibika wanajisikia vibaya. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake.
Wewe msichana, wakati ukifika utaolewa. Wakati ukifika utapata nyumba. Wakati ukifika utapata shamba. Kila jambo na wakati wake. Hata mimi Magoti, wakati ukifika, mheshimiwa mrefu, tena jana tumekunywa chai wote. Wakati ukifika na mimi nitalala. Na kama wakati wako wa kufa hujafika, hauwezi ukafa. Mimi nilipata accident mwaka wa 2017. Accident mbaya. Hata ukiona kwenye kichwa changu niko na alama. Kichwa kilipasuka. Kichwa kiliharibika. Can you imagine? Gari inaingia kwenye ufungu wa gari ikafinywa ikawa kama chapo. Tukatolewa humo ndani. Kichwa kimeharibika. Watu wote wakajua Pastor Magoti amekufa. Baada ya siku 5 wakaniona Facebook. Wakati ulikuwa hujafika. Kila jambo na wakati. Andrea, huu ni wakati wa mke wako kupumzika. Huu ni wakati wa mke wako kulala. Kama wakati ulivyofika, kama mlivyoandika hapa, sunrise ulikuwa ni wakati, sunset ni wakati. Kila jambo lina wakati. Katika dunia hii, ukiona mambo yako yamechelewa, usijisikie vibaya, wakati haujafika. Kuna wakati wa kugonjeka, kuna wakati wa kupona, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kupoteza. Kila jambo lina wakati. Ndiyo maana ninaendelea kuambia, ukiona mtu hana pesa, wewe una pesa, usimdharau. Ni wakati wako wa kuwa na pesa, ni wakati wake wa kukoswa pesa. Kuna siku yeye atapata, wewe utakoswa. Kila jambo lina wakati wake. Niwape story. Mimi napenda story sana, waheshimiwa wote. Na wote nitawaombea leo. Waheshimiwa wote nitawaombea, wote nitawaombea. Sasa nawapa story. Nawapa story abantu ba Nyasaye. Abantu ba Nyasaye. Nawapa story. Siku moja nilikuwa na ubiri huko kwetu Tanzania. Mama mmoja akanifuata. Akaniambia, "Pastor, mimi nina miaka 50. Hivi kweli pastor, na mimi naweza kuolewa? Niko na miaka 50." Na mimi nikamwambia kila jambo na wakati wake. Kuna wale wataolewa wakiwa na miaka 18, kuna wale wataolewa wakiwa na miaka 50. Kuna wale watapata pesa wakiwa na miaka 20, kuna wale watapata pesa wakiwa na miaka 40. Kila jambo na wakati wake. Jamani, Bwana asifiwe. Na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mwanadamu unapanga, Mungu anatimiza. Hebu sikia, kila jambo na wakati. Yule mama akaniambia, "Pastor, niombee." Na mimi nikamwambia, "Mama, wewe relax, kila jambo na wakati. Iko siku utaolewa kama unatamani kuolewa." Na mimi nataka niwaambie waheshimiwa, usikate tamaa. Hata kama utakoswa kiti, siku moja utapata kiti. Tena unaweza unatafuta kiti A, kumbe Mungu amekupangia kiti B. Kila jambo na wakati.
Kila jambo na wakati. Yule mama nikaambia, mama utaolewa. Basi tukafanya maombi na yule mama, tukafanya maombi na yule mama. Tulipomaliza maombi nikamwambia mama, enenda kwa amani. Akasema sawa pasta. Baada ya miezi mitatu akanipigia simu akanambia, pasta, hivi unaniombea kweli? Nikamwambia mama, kila jambo na wakati wake. Kama Mungu amekuandikia kuolewa, utaolewa. Mbona Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90? Si mnajua bibi wa Ibrahimu alipata mtoto akiwa na miaka 90. Kama alipata mtoto na miaka 90, hata wewe unaweza ukabarikiwa ukiwa na miaka 40. Kila jambo na wakati. Watoto wa Mungu, abantu ba Nyasaye. Yule mama tukaachana. Baada ya miezi 6 akanipigia tena, Pastor, naanza kuchoka kusubiri. Na mimi nikamwambia mama, kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Andrea, hiyo kitu isikutoke kwenye kichwa chako. Huu ulikuwa ni wakati wa mpenzi wako kulala. Mungu alimleta duniani na Mungu amesema tulio hai tutakufa. Kwa hiyo rafiki yangu, chukua hii jambo very positive, ya kwamba Mungu ameruhusu wakati, na lazima ujue Andrea, kila mtu duniani atakufa. Kuna wengine wanakufa akizaliwa siku ya kwanza tu. Kuna wengine wanakufa wakiwa na miaka 5. Kuna wengine wanakufa wakiwa na miaka 80. Kila mtu ana tarehe yake ya kufa. Yaani hata huyo jirani yako siku yake ikifika anakufa. Kila mtu ana tarehe yake ya kufa. Hebu sikia. Baada ya miezi 7, na hapa story, tunarudi kwenye story. Baada ya miezi 7 nikaenda kupreach sehemu moja. Viongozi wangu wakasema, Pastor, utakaa kwenye nyumba ya church elder. Nikasema sawa. Nikakaa kwenye nyumba ya church elder siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule elder akanifata kwa room yangu. Akaniambia, Pastor, nimeona una kipawa cha maombi. Nimeona ukiombea watu hapa kanisani. Pastor, nina jambo. Naomba uniombee pastor. Niko na jambo. Nikamwambia elder, una jambo gani? Akanambia, pastor, kama utaweza kesho tufanye maombi ya kufunga. Nini elder? Akasema, pastor, nina miaka 55. Bibi yangu aliaga last year. Nimekaa naye kwenye ndoa miaka 17. Hata hatukupata mtoto. Pastor, ninapita kwenye changamoto ya kupata mwanamke mtu mzima ambaye anaweza kuwa na mimi. Pastor, wengi nikiwaona ni wasichana, mimi nataka mtu mzima. Pastor, naomba kesho ufunge uniombee. Funga pastor. Wakati anasema hivyo, mimi moyoni nasema hafungi mtu hapa. Kila jambo na wakati wake. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiona hujapata pesa, kuna wakati utakuja utazipata pesa. Ukiona hujapata shule, wakati unakuja utapata shule. Ukiona mke wako hajapata mtoto, usitafute mipango ya kando. Subiri, siku moja mke wako atapata mtoto. Watu wa Kisii Central, sasa leo nawapea majibu. Mimi babangu mzazi ni pastor, ana miaka 84. Mama yangu ana miaka 75. Mimi ndio kijana wake wa kwanza.
Imagine mzee miaka 84 na mimi ndiye kijana wake wa kwanza, na mimi mrefu nimezaliwa mwaka 19, sisemi ngo. Hebu sikia, baba na mama walikaa miaka mingi hawana mtoto. Hata ikafika wakati baadhi ya watu wakawa wanamwambia baba, tafuta mwanamke uzae naye. Baba akasema siku moja mke wangu atapata watoto. Kweli siku ilipofika walikaa 15 years hawana mtoto, hawana mtoto 15 years. Alafu siku moja mamangu akapata mimba, akanizaa mimi, akazaa watoto wengine, tuko sita, wasichana watatu, wanaume watatu. Wanaume wote ni pastors na wasichana wawili my sisters wameolewa na pastors. Walichelewa kupata, ila watoto wake ni ministers kwa kanisa. Kila jambo na wakati wake. Jamani, Bwana asifiwe. Andrea, kuna siri ya Mungu kwenye kifo cha mke wako. Unaweza usielewe leo, time itakuja utaelewa. Matatizo mengine ni msaada wa maisha. Hebu sikia, ukiwa ndani ya Yesu, Andrea nisikie, ukiwa ndani ya Yesu, kila challenge unayopitia ni saizi yako. Hujanielewa? Hawa waheshimiwa wenzako, yawezekana wake zao wangekufa na wenyewe wangekufa. Sio saizi yao, ni saizi yako. Matatizo mengine ni ngazi ya baraka. Mwanadamu unaweza ukaona mambo imeharibika, ukasema ya kwamba jamani, mimi nani ameniroga? Mimi nimefanya dhambi gani? Mshukuru Bwana kwa kila jambo. Hata kama mambo yote yataenda vibaya, bado Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa. Hebu sikia, yule Elida alipomaliza kuniambia, nikamwambia Elida, nina habari njema kwako. Mungu alinileta hapa kwako kukupatia mwanamke. Elida akakaa akatoa macho kama fundi saa. Akaniambia nikamwambia kuna mama, si unataka mtu mzima? Eti kuna mama ana miaka 50. Huyo vipi? Akasema hapo poa. Nikamsema yule mama vizuri. Elida akasema sasa pastor, naomba namba yake. Nikamwambia tulia kidogo ili nipate time ya kumpanga na yule mama. Nikampigia yule mama, nikamwambia mama ujambo? Pastor jamani, pastor hivi unaniombea? Nikamwambia mama tulia, nina habari njema kwako. Hey, nimepata kuna Elida ana miaka 55. Akasema Kristo wa neema yote. Nikampamba yule Elida, nikasema ni mrefu kidogo, ana katumbo, ni yeye. Yule mama akasema jamani pastor, naomba namba yake. Pastor, naomba. Kila jambo na wakati wake. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Kila jambo na wakati wake. Nikamwambia atakupigia, akasema sawa. Asubuhi tukiwa kwenye chai, Elida akaniambia, Pastor, je, naweza kumpigia yule mama? Nikamwambia sawa, mpigie. Alafu nikamwambia weka na loudspeaker ili na mimi nisikie kama maombi yamejibiwa Au hayajajibiwa? Elida akapiga, iko kwa loudspeaker. Baadaye yule mama akapokea. Alo, Elida, oh, habari ya asubuhi. Yule mama ni nzuri, mmeamka salama huko? Ah, tumeamka salama. Yule mama akasema, samani, ninaongea na nani? Elida akasema, oh, unisamehe sana, sijajitambulisha. Namba yako nimepewa na Pasta Magoti. Aliposema tu Pasta Magoti, yule mama akageuza na sauti, karibu. Nilipoona sauti imebadilika, nikamwambia Elida, nenda chumbani sasa. Elida akaenda chumbani, akaongea, waliongea 2 hours. Elida alipotoka chumbani, nikaona jasho inamtoka. Akaniambia, Pastor, asante. Tunavyoongea sasa, yule baba na yule mama wanakaa pamoja na Mungu amewapea watoto wawili. Oh, sikia, kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati. Wakati utafika, Yesu atakuja tena. Wakati utafika, Yesu atarudi tena. Watu wa Mungu, sikiliza, siku moja our Master Jesus Christ will come back again to take us home. Siku moja Yesu atakuja. Wakati ukifika Yesu atakuja. Oh, sikilizeni, Yesu anasema msifadhaike. Andrea, usifadhaike moyoni mwako, muamini Yesu. Ameenda kutuandalia makao. Ameenda kutuandalia makao. Yesu ameenda kutuandalia makao. Siku moja parapanda italia, parapanda italia. Yesu atashuka akiwa na mwaliko wa malaika. Yesu atashuka. Oh, namuona Yesu akishuka. Yesu atashuka. Yesu atashuka. Yesu atashuka. Tarumbeta zikipigwa, malaika wakishangilia, Yesu atakuja katika ulimwengu huu. Yesu atakuja. Yesu atakapokuja, makaburi yatafunguka, waliokufa watafufuliwa. Namuona mke wako akifufuliwa. Oh, Andrea, mke wako anafufuliwa. Namuona mke wako akifufuliwa. Yesu anasema waliolala katika Bwana watafufuliwa kwanza, na kisha atapaa na watu mbinguni. Oh, natamani siku ile na mimi Magoti niwepo. Yesu atakuja, tutaenda mbinguni. Huyu Yesu atakapokuja, mauti haitakuwepo tena, maombolezo hayatakuwepo tena, tutafutwa machozi kwenye macho yetu. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Andrea, siku moja mke wako atafufuliwa. Mungu atubariki sana.
Amen.
Nataka tuombe. Mwana wa Nyasaye, tenena tusabe. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tulio hai tunajua siku moja tutakufa. Tusaidie kuyaweka maisha yetu mikononi mwako. Saidia mienendo yetu na tabia zetu. Wakati mwingine tumekufanyia dhambi, bado umetusamehe. Dhambi zingine ambazo tumezifanya mbele zako, tulistahili kupata mauti, lakini bado ukatusamehe. Tunaomba sasa nguvu yako iwe pamoja nasi. Tunajua siku moja utakuja. Utakapokuja tukae pamoja na wewe mbinguni.
Ninakuomba Baba, rafiki yangu Andrea ukamsaidie sana, ukampe baraka, ukamfundishe kuzihesabu siku zake pia. Watoto wake ukawasaidie, uwasaidie kwa njia ya kipekee. Jehova Mungu, wasaidie wanasiasa hawa walioko hapa wanapotafuta kiti. Baba, ninajua kuna mmoja umemuandaa kuwaongoza watu. Yule akipatikana, wengine wasipopata, wakushukuru kwa kila jambo. Baba, tunaomba matanga haya yaishe kwa usalama na kwa amani. Tunaomba damu ya Yesu ifunike matanga haya. Tunaomba Baba, nguvu zako zitawale kwenye matanga haya mpaka dada yetu huyu atakapowekwa chini ya ardhi, wote tuseme hakika Mungu alikuwa mahali hapa. Asante Yesu, asante Jehova. Siku moja unipeleke nyumbani kwa Andrea nikaombe pamoja naye. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.